Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mazoezi yanaendelea hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, na kama unavyoweza kutazama hao ni nyota wa Young Africa wakiendelea kupasha hapa chini ya mwalimu wa viungo ambaye yeye anaendelea kuwapa yale ambayo sahihi kwao ayafanye, ikiwa imesalia siku moja tu kuelekea mchezo wao wa kimataifa klabu bingwa barani Afrika. Wapo hatua ya makundi. Malengo ya Young Africa ni kufika mbali zaidi. Wanaitaka robo finali, wanataka nafasi za mbele, lakini tunaanza kuangazia hapa mchezo wa mwisho ilikuwa ni dhidi ya TP Mazembe ambapo Prince Mpumelelo Dube aliweza kurudisha tabasamu kwa upande wa Young Africa, na leo namuona hapa akiendelea kupasha, namuona Kennedy Musonda naye pia akiwepo hapa, lakini nyota mbalimbali ambao pia wanawatazama wale ambao wamekuwa wakiimbwa sana, pengine labda wakaenda kufanya vyema zaidi. Huyo ni Prince Mpumelelo Dube, kama unavyoweza kumtazama yeye tayari ameshaanza kuonesha jasho lake kuelekea mchezo huu, namna gani ambavyo mazoezi yanazidi kuendelea. Sure Boy namuona pia hapa Pacome Zouzoua akiambatana na Stephane AZIZ Ki, lakini namuona Israel Patrick Mwenda. Azizi ni mchezaji ambaye kama watu wengi sana wanavyozungumza, takwimu na ubora wake unazidi kudhihirisha kwamba Yanga wana uhitaji mkubwa zaidi wa kuendelea kuhitaji nguvu yake. Lakini tunaweza kumuona Pacome ambaye pia mchezo wa mwisho ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo alicheza hapa katika uwanja wa nyumbani aliweza kuinua sana wana Yanga. Furaha hiyo tutegemee tuione katika michuano ya kimataifa. Furaha hiyo tutegemee kuiona hapa siku ya Jumamosi dhidi ya TP Mazembe. Tutaenda kuiangaza hayo yote, lakini unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusalia ndani ya PMTV, maana sisi tutakusogezea yale yote ambayo yanaendelea hapa. Max pia Nzengeli yupo haya, pia tunaona kama unavyoweza kuwaona wakipasha misuli pasipana shaka hapa, haya ni mazoezi ya kuweka miguu sawa. Tunaona mwalimu hapa naye anavyoelekeza na wanafata hivyo hivyo, wengine labda kwa ajili ya mapaja na miguu ama misuli, mambo ya kiufundi zaidi haya. Lakini wakati huo mwalimu Sead Ramovic yeye amekaa pembeni kabisa akiambatana na msaidizi wake Amolin, wao wakiangalia lipi waje kulinena kwao, kipi wanatakiwa kuja kukiongeza ndani ya wachezaji hawa. Ni wachezaji ambao mara zote wanayanga wanasema wana kikosi kipana. Clement Mzize namuona pia hat-trick ya mwisho kabisa ndani ya Young Africa tuliona katika mchezo wa away namna gani ambavyo Clement amezidi kuwa bora zaidi, pengine tegemee pia kuona ubora wake huo ndani ya mchezo wa kimataifa. Na mwendelea kushuhudia hayo mazoezi kama unavyoweza kuona hapo, maelekezo yanatolewa na mwalimu, wenyewe wanaelewana, lakini tunachokiangazia kwao Yanga hesabu na namna ambavyo watajipanga ili waweze kufikia malengo ambayo wanatamani kuyafikia katika michuano ya kimataifa msimu huu. Mchezo wa TP Mazembe ambao pia nao wanahitaji alama, ambao pia nao ukiangalia mpaka sasa hivi kwenye kundi wanahitaji nafasi ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Yanga ana alama moja tu, lakini bado anakwambia hajapoteza matumaini. Michezo mitatu ambayo amepoteza, mmoja amesare ambao ni mchezo wa mwisho dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa ugenini. Pengine labda umerejesha matumaini mengine, lakini kitakwimu zaidi mchezo uliobaki mitatu ambaye wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe, lakini pia ana mchezo wa nyumbani dhidi ya MC Alger, huku wakiwa na mchezo mmoja wa ugenini dhidi ya Al Hilal ya Sudani, naye pia wanasema wanahitaji alama tatu. Tutaenda kuliangaza hilo ikiwa kwenye kundi lao wao, Al Hilal mpaka sasa hivi akiendelea kuongoza nafasi ya kwanza, Yanga akiendelea kuishikilia nafasi ya mwisho ambayo ni nafasi ya nne. Hiyo haijakaa vizuri sana, lakini wao wanasema matumaini bado yapo ya kufikia malengo yao. Endelea kupata yote ambayo yanaendelea hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, lakini matokeo yote yake kusogezea Amani Ndimbo, naye pia utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Inaitwa Kaina kama _KNTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Kule azumike ringi ndogo.
Jua linazungua, jua linavyopiga vile picha
Here, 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 everyone. You play a little bit.
Kwa hivyo
Last group, we have three players. Last group. Five push-ups. Look here. First one. Another side here. Everyone. Another side. Here. Look here. First one. Ball control. Find commando. Take the ball. Behind. Ball come. The next one here. Ball here. You go here outside. One, two, three, four. Go outside. The next ball. Yeah, understand? Last group, last group. Five push-ups. Go, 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 go. Give it, give it. Everyone finish. One more group. One more group. Last group, five push-ups. Go, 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 go.
Nani Tonga? Tonga naijua 10,000, naijua 10,000. Bado yule jamaa yule sister ndo lake na yule jamaa yule mwingine Patrick. Pale kwa kitu cha pili. Tonga naijua 10,000. Na ya yule sister kwa mimi nikupe 20,000 hapa. Basi tumie hiyo. Nifika nyumbani nikarusha.